Safi sana Jaulo, ili ukumbuke kwenye uchawi hakuna huruma.
Nimekuelewa na naahidi kazi ya leo itawafanya mnipandishe cheo.
Basi sawa, mimi naenda.
Sawa sawa.
Raj! Raj mwanangu, njoo mara moja. Raj mwanangu, sasa umekuwa unahitaji kujua siri ya hichi kijiji na jamii iliyotuzunguka kwa juu.
Siri? Una maana gani kusema hivyo mama?
Raj mwanangu, siku zote kikulacho kinguoni mwako.
Mama, mbona sijakuelewa bado?
Mwanangu, nakusihi ukae makini na jamii iliyokuzunguka, kwa sababu hata kifo cha baba yako hakikuwa cha kawaida. Na wasiwasi sana nao kaka zake, huenda ndio wahusika wakuu.
Wahusika wakuu? Mama, si wewe ulisema kuwa baba aliugua ugonjwa wa kisukari hadi kumpelekea kifo chake?
Hivi Jaulo, huu mpango utatamatisha lini?
Ndugu yangu Jimmy, wala usiwe na pupa. Kumbuka mambo mazuri hayataki haraka.
Sikia Jaulo, huu ni wakati mzuri wa kurithi ile nyumba, lakini naona ushaanza kuingiwa na huruma.
Hapana kaka.
Hapana nini sasa? Wakati mimi nilimuua baba Raji bila hata huruma.
Nalijua hilo, ila nakuahidi usiku wa leo tutamla nyama.
Raji mwanangu.
Raj. Bakeraj. Bakeraj.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Sasa mama, unadhani nani alimuua baba?
Mimi sijui, ilao kaka zake sielewi mienendo yao.
Sawa mama, ila usilie na usiwafikirie vibaya baba zangu wadogo, maana kila kitu hutokea kwa mipango ya Mungu.
Sawa mwanangu.
Safi sana Jaulo, ili ukumbuke kwenye uchawi hakuna huruma.
Nimekuelewa na naahidi kazi ya leo itawafanya mnipandishe cheo.
Basi sawa, mimi naenda.
Sawa sawa. Leo mama Kiraji atanitambua.
Ningejua nitakuja kupata hapa we bibi. Wala singekuja kuchota maji.
Ni mama linanuka kama beberu, lione vile.
Hivi kwa nini nyinyi watoto mnakosa adabu? Amnioni mimi ni kama mama yenu?
Hivi Raj, kwa nini jamii nzima inawachukia nyinyi tu?
Poka rafiki yangu, mimi hata sina la kusema, maana sielewi kinachoendelea.
Du, ama kuna kitu mlifanya ambacho kinapelekea na kijiji kuwachukia nyinyi?
Eti mama yetu Shoste, hebu mpe jibu lake.
Hatuwezi kuwa na mama anayetoa harufu kama mzoga.
Hey! Hey! Mwambie tena asikie Shoste.
Mungu tunusuru waja wako, maana wakati mwingine hatujui tulitendana.
Unasemaje wewe?
Pole mama.
Ee Mungu, nitetee mja wako, maana dunia imenilemea.
Kitu gani basi? Ni chuki tu binafsi.
Hapana, ama ni kweli mamako ni mchawi?
Poka, acha kunikosea heshima. Mamangu sikuwa mchawi hata kidogo.
Pole basi, tusifike mahala tukavunja urafiki wetu, ila wanakijiji wanaongea sana.
Nalijua hilo, ila sidhani kama lina ukweli ndani yake.
Sawa basi, itabidi twende nyumbani.
Haina shida, tunaweza kwenda.
Haya shoga yangu, kazi hiyo.
Mtoto wa mchawi, pia wewe nao ushaanza kuroga. Haya, asubuhi watoka wapi?
Hivi nyinyi tumewakosea nini sisi?
Punguzeni uchawi, wanga wakubwa nyie.
Kwani lakini mnakuwa hivyo? Ni siku gani tulikuja kwenu kuwaroga?
Acha kujitia huruma. Nyinyi ni wachawi, wewe pamoja na huyo mamako.
Ni sawa tu, ila ipo siku nitaujua ukweli.
Ukweli gani tena? Na kila kitu kipo wazi. Shogangu, hebu chukua tukajichangie.
Hebu leti hapa, pumbavu mmoja eh.
Ee Mungu, nipiganie mimi na mama yangu, maana ndo mtetezi pekee uliobakia.
Usiniambie kazi ndogo kama ile ilikushinda Jaulo.
Ndugu yangu Jimbi, kilichonikuta siwezi hata kusimulia.
Hivi mama, maisha ya mpaka lini?
Raji mwanangu, kwa nini unaongea hivyo?
Mama, mimi nimechoka na kejeli.
Raji mwanangu, naelewa uchungu unaohisi na hata mimi nahisi hivyo hivyo.
Sasa mama, mbona tusitoe kwenye kijiji na tutokomee mbali kabisa?
Ana mwanangu, matatizo hayakimbiwi. Acha kukata tamaa mapema. Hapa ni kwenu, nataka kukimbia kwenu uende wapi?
Kilichokukuta nini wewe? Punguza uzembe. Inawezekana hukufanya kilichokupeleka.
Hapana Jimbi, nilijaribu kufanya kila kitu, mara pa nikajikuta nje, huku mwili wote umekufa ganzi.
Huo ni uzembe. Sasa sikiliza, hii kazi wewe mwenyewe ndio utakaifanya.
Ndugu yangu Jimbi, sasa hii kazi nitaifanya vipi wakati mwenyewe nimeumia kiasi hiki?
Mama, hata kama ni kwetu, lakini mama, siku njema onekana asubuhi. Mbona asubuhi yetu ni hii na tunambulia mateso?
Mwanangu Raj, ishi ukijua changamoto ni kipimo cha akili na hufanya mtu akomae.
Sawa mama, lakini mama, kwani sisi ni wachawi?
Hapana mwanangu, achana na maneno ya watu, itakuharibu kichwa.
Sawa mama, ila pole kama nimekosea kuuliza hivyo. Ujue nakupenda sana mama.
Usijali mwanangu, nakupenda sana pia, na wewe pekee ndo furaha niliyobaki nayo.
Shika hii dawa, nikiondoka utajipaka mkono, ila hakikisha uonekane na mtu yoyote.
Sawa mkuu, ndugu yangu.
Kisha mkono ukirudi sawa, uje kilingeni, uongeze nguvu ili utamatishe kazi yako.
Asante sana na nashukuru kwa kunijali.
Haya, sawa, kila la heri.
Shogangu, niambie hadi.
Shogangu, naumwa sana tokea jana tulivyoachana.
Nishajua huyu ni Mama Raji, alafu mtu ukimuita mchawi wajitia huruma.
Namchukia sana yule mama.
Ukiliona ni sura tu kama mbuzi ovyo.
Naumwa sana rafiki yangu, naomba unisaidie.
Usijali rafiki yangu, kuna mtaalamu namjua atatusaidia.
Mtaalamu?
Ndiyo, namwamini sana kwenye haya mambo ya kishirikina, naamini atatusaidia.
Sawa rafiki yangu, kikubwa ni mimi kupona tu.
Haina shida, utapona rafiki yangu. Ila huyu mama leo atanitambua. Zena, naomba unisubiri kidogo narudi.
Unaenda wapi?
Acha nikukomeshie Mama Raji, maana naona kitupanda kichwani.
Haya sawa, ila usichelewe.
Sawa. Wewe Makeraji! Makeraji! Hivi mama, ulidhani hatutojua?
Kujua nini binti? Mbona unapenda kuniadaa hivyo?
Yaani kuambia kwa wewe ni mchawi ndio ukaamua kumroga rafiki yangu Zena.
Astaghfirullah.
Unajitia mcha Mungu na usiku napaa kwa ungu. Sasa sikia, naondoka hapa lakini rafiki yangu Zena apone, la sivyo nitakuashia moto ushinde kuuzima mpuzi mmoja yeye.
Hivyo mtoto amerogwa au ameanza kurukwa na akili?
Mkuu! Mkuu wetu! Mkuu! Wako mkuu.
Vipi Raj?
Poa sana rafiki yangu.
Mpaka wapi na mitungi?
Nafika zangu hapo bombani kuchota maji. Vipi naye, mbona mbio mbio mpaka wapi?
Endapo dukani kwa Mike Ismail kununua mkate.
Basi sawa, tutaonana baadaye.
Basi sawa, baadaye nitakupitia tuanze maskani.
Haina shida, utanipata nyumbani.
Sawa sawa, basi nitakupitia.
Sawa, usiwaze.
Sawa, pamoja.
Mkuu, naomba niongeze nguvu. Nimekuwa dhaifu sana na kuna kazi nahitaji kuifanya, lakini nguvu zangu zimekuwa kidogo mno.
Hapana, hatuwezi kukusaidia, maana wewe kila siku ni mtu akosea masharti.
Mkuu, naomba utusaidie, maana wewe ndio ngao yetu na ndio nguzo yetu. Mkuu, usinishtumu kwa makosa niliyofanya zamani. Naomba unisaidie.
Shikamoo shangazi.
Marahaba mwanangu, habari za nyumbani?
Nyumbani kwema, sijui za hapa.
Tunamshukuru Mungu pia tuko wazima.
Vizuri shangazi. Vipi, naweza mpata Raji?
Hapana, ametoka muda si mrefu, ila amekusubiria sana.
Da, mbona amekuwa kigegeo? Amesema nimpitie hapa atanisubiri.
Amesema utampata tu huko chini.
Basi sawa shangazi, acha mimi niende.
Sawa, ila ukifika nyumbani utamsalimia mama yako.
Sawa shangazi, salamu zako zimefika.
Karibu.
Mkuu, naomba tusaidie, maana amekuwa dhaifu sana kiasi cha kuwa kazi ndogo kwake inakuwa mzigo mzito.
Sawa, inamisha kichwa. Kazi yenu imekamilika.
Asante mkuu.
Zamwana wa mayombya wenu mimi nagaya kana gongwa kanje namga imayo na makiraro yangu bampamire mapema kana gongwa kanje namga imayo makiraro yangu koza koza wana wa mayombya wenu mimi nagaya kana gongwa kanje namga imayo na makiraro yangu bampamire mapema kana gongwa kanje namga imayo makiraro yangu.
Vipi Raji?
Poa sana rafiki yangu.
Shoga yangu, mbona mganga mwenyewe hayuko?
Usijali, mganga mwenyewe namjua mimi, huwa na mauzauza. Odi, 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 mganga Zinduna.
Nazingua sana rafiki yangu.
Nazingua na nini sasa?
Sasa tumeagana vipi? Mbona umeenda kinyume?
Wewe ndo unazingua, maana nimekungoja sana. Nadhani mama amekwambia hiyo.
Da, ni kweli, ila pole. Baada ya kutoka dukani, kuna kazi fulani imenibidi nifanye ili nikija huku nikae huru.
Haina noma.
Mbona kama una mawazo sana rafiki yangu?
Hapana rafiki yangu, niko sawa tu.
Nakujua vizuri sana rafiki yangu. Hebu niambie ukweli, maana kuona uko sawa.
Ni kweli rafiki yangu, yaani nakosa amani na uhuru wa kijiji chetu, maana watu watuona sisi kama mbwa.
Useme hivyo rafiki yangu, kila kitu katika hii dunia kina sababu zake.
Na wala hakuna anayejua kesho.
Ni kweli Poka, lakini wakati mwingine natamani hata kufa nimfuate baba yangu.
Hapana Raji, namkufuru Mungu rafiki yangu. Matatizo aliyombea binadamu, wala hutakiwi kukata tamaa mapema.
Nalijua hilo, lakini mbona kila siku sisi tu?
Raji, kumbuka Mungu hapangi na mtu, na wala hujui kusudi lake ni lipi. Huenda amewapangia kitu.
Asante sana rafiki yangu kwa kunipa moyo.
Nimeusikia wito wenu, nimeusikia wito wenu. Saida, Fatuma, mnawakaribisha, mnaweza mkakaa, mnaweza mkakaa.
Asante mganga.
Karibuni sana, karibuni sana, na tena nasema karibuni, karibuni, karibuni sana. Saida, Fatuma, mnaweza mkanielezea matatizo yenu ili niweze kuwasaidia.
Be mganga. Mganga, sisi tatizo letu ni moja tu.
Yeah.
Kuna mtu anatusumbua sana na tunataka apotee katika ulimwengu huu.
Hiyo ni kazi ndogo sana kwa mganga Zinduna, ila kikubwa mtayaweza masharti.
Hiyo tutaweza masharti.
Mwaiona hii dawa? Kesho asubuhi mbichi, kabla jua lijachomoza, mwende mkaimwage mlangoni kwake. Nanisikia?
Ndiyo mganga.
Ila hakikisheni hamuonekani na mtu yoyote. Kamata. Kufikia hapo sasa, mnaweza mkaenda, mnaweza mkaenda, mnaweza mkaenda, lakini muhakikishe mnazingatia masharti.
Sawa mganga.
Kanani mala mwiri mayo gagume wana kanani mala mwiri gago gagumbwi kanani mala mwiri mama gagume wana kanani mala mwiri gago gagumbwi kanani mala mwiri owa gagume wana kanani mala mwiri gago gagumbwi wayo kanani mala mwiri gago gagumbwi kanani mala mwiri gago gagumbwi wayo kanani mala mwiri gago.
Hivi Mama Raji anajiamini na nini? Maana sio kwa ule umeme niliopigwa pale. Najua uchawi kila aina, lakini ule niliopatana nao pale, da, hata sijui aliutoa wapi. Na nina kumbukumbu vizuri, baba yake Raji alikuwa mtu wa dini, maana hata kwenye uchawi tulijaribu kumuingiza, lakini alikataa kata kata. Hili haliwezekani. Kwa sasa mimi niko na nguvu nyingi sana, haizi kunitisha na lazima nitamsambaratisha, ima kwa kiangazi ama masika. Mimi Jaulo siwezi shindwa na mwanamke hata kidogo, atakiona cha mtema kuni.
Umekaa starehe. Unasherehekea kifo cha kaka yetu, si ndio?
Sasa shemeji, hata salamu hauna.
Salamu za nini? Kama salamu muhimu sio kasalimia watu wa kwenu.
Kwa nini hata unakosa huruma? Lakini hivi mimi naweza kumua mume wangu?
Wewe mwanamke ni mbaya sana. Ila anasema hivi, hatuwezi kubali. Lazima utalipia.
Lakini shemegi, wewe unajua kila kitu. Siku ambayo Bakiraja alikufa, mimi nilikuwa shambani. Mbona mnapenda kunihukumu hivyo?
Nimesema na ninasema tena, lazima utalipa, la sivyo hapo utaondoka. Bwege mkubwa.
Ipo siku Mungu atanitetea.
Hivi ukaka nitamkanya mpaka lini? Leo lazima nimwambie ukweli. Kaka! Kaka!
Naam.
Njoo mara moja.
Huyu ni Raj. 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 Mambo?
Poa sana. Niambie.
Poa sana.
Karibu kae.
Asante.
Naam da, nakusikiliza.
Poka, nimekuita hapa kwa jambo moja tu.
Jambo gani hilo da?
Poka, kwa nini unakanyaga nyoka mkia wakati wajua atakung'ata?
Da, hebu naomba uache misamiati yako maana sikuelewi kabisa.
Kudandia gari, achia makanga, utauponza.
Hiyo ndo shida yako. Unapenda sana kuzunguka. Kwa nini usinyoshe maelezo?
Siku zote akwambie ukweli anakupenda.
Nalijua hilo na mimi sijakataa kuambia. Sema unajizungusha mwenyewe tu.
Kwa nini unajitia matatizoni?
Matatizo gani da?
Hivi nini hujasikia kuhusu kina Raji?
Dada, nakuheshimu sana na sitaki nikuvunjie heshima yako. Mimi kwa karibu yao ni maamuzi yangu na sitaki kushauriwa.
Kwa hiyo unanichukulia mimi ni mpumbavu?
Hapana, sina maana hiyo. Hizo ni fikra zako.
Kumbuka mimi ni mkubwa wako.
Nalijua hilo, lakini tusiingiliane kwenye maamuzi. Na wakati mwingine ukiniita, niambie vitu vya maana.
Sasa unaenda wapi?
Hebu niache.
Nenda, ila likikupata usitulilie.
Mbona umekaa huku peke yako?
Esther, hii sehemu ni tulivu. Kwa nimekuja kutuliza akili yangu.
Lakini hufai kuwa na mawazo kiasi hicho.
Siwezi kosa mawazo, Esther.
Hata kama, lakini usifanye mawazo ya kutawale kiasi hicho hadi unajitenga peke yako.
Esther, wakati mwingine najiuliza, hivi Zena na Fatuma tuwakosea nini sisi?
Ungeachana nao tu, maana wajua wana roho mbaya sana.
Hata kama ni roho mbaya, kwa nini inakuwa kwetu tu?
Raj, elewa mwenye roho mbaya achague mtu wa kumchukia.
Kama ni chuki, basi nyoyo zao zimejaa moshi juu yetu.
Achana nao, wakijua wanapumbaa wataacha tu.
Sasa nimekuelewa.
Mi naomba nikuache, tunaona siku nyingine.
Karibu tena Esther.
Mwanangu Raji.
Naam mama.
Jana babako mdogo Jimbi alikuja hapa baada ya kuondoka na rafiki yako.
Alifuata nini tena? Maana mjua vizuri.
Apate nini basi isipokuwa ile maneno yake ya kejeli na matusi huku akituita wachawi.
Mama, natamani tungekuwa na mbawa tupeperuke na tupotee kabisa katika hiki kijiji.
Najua unahisi uchungu sana, ila usijali mwanangu, Mungu atatupigania.
Hii hali inaumiza sana moyo wangu mama.
Usijali mwanangu, kila mja hupewa kwa wakati wake.
Sawa mama, ila hii hali inakatisha tamaa sana, bado wakati mwingine natamani hata kufa.
Usifike huko mwanangu, ipo siku Mungu ataleta mwangaza wake.
Sawa mama, ila mama, kama mwanadamu kamili lazima uhisi kuchoshwa na hii hali.
Nalijua hilo, kwa hiyo ukiswali omba sana mwanangu, maana swala ndio kinga pekee tuliobaki nayo.
Sawa mama, nimekuelewa.
Zena rafiki yangu. Zena rafiki yangu. Zena.
Zena jamani, amka! Zena amka! Zena amka! Amka! Zen jamani, amka Zen, amka! Umetuacha na nani Zen jamani, amka! Zena amka basi kidogo. Zena amka!
Nyacha, mnafanya nini hapa wakati mmefika katika huu msiba rafiki yangu Zena?
Fatuma, usiseme hivyo.
Ondokeni. Nasema ondokeni, sitakuona, ondokeni. Nenda.
Kwako.
Karibu kaka.
Asante.
Mbona una furaha hivyo?
Haya ndugu yangu wa kiboko kweli kweli.
Kwa nini Jaulo?
Sasa ulipata wapi ujasiri wa kwenda msibani kwa Zena wakati wewe ndio mhusika mkuu?
Sio jasiri tu, sisi ni chui tuliovaa ngozi ya kondoo. Tunafaa kuwa popote ili binadamu wa kawaida wasijue upande wetu wa pili.
Hilo nalo neno, ila mimi nilishindwa kabisa na kwenda, naisubiria nyama yake usiku.
Tena nyama yenyewe haswa, maana imenona balaa,
kuanzia kucha hadi nywele.
Ndio maana napenda uchawi, yaani kila siku sherehe,
tena sherehe na mziki bila jasho.
Kwambie kitu Jaulo, sidhani kama mimi nitaacha uchawi.
Mimi pia sifikiri hilo,
ila na wewe uchangamke. Natamani sana kumla mama Keraji kama tulivyomla mumewe.
Usijali Jimbi, hiyo mikakati iko mwisho mwisho, hivi karibuni tutamla.
Naisubiria hiyo siku, maana nimengoja sana.
Ondoa shaka, hilo kwa sasa naona liko chini ya uwezo wangu.
Sawa basi, nahitaji ulitekeleze kwa haraka.
Limeisha hilo.
Kwa nini? Kwa nini lakini? Mbona umeamua kuniacha peke yangu rafiki yangu Zena? Yaani siamini. Siamini mimi. Yaani rafiki yangu Zena umeniacha kweli?
Fatuma, acha kujawa na mawazo kiasi hiki. Kumbuka, fikra nyingi humkaribisha shetani.
Hilo ni kweli. Lakini Poka, naanzaje kumsahau Zena?
Nalijua hilo, lakini itabidi ukaze moyo sana. Kifo ni chetu wote, hakuna atakayeishi milele hapa duniani.
We hujui tu ninavyohisi.
Naelewa mimi, hilo ulichomfanyia Makeraji pale msibani sio kitu kizuri, na mimi sikupenda.
Kwa hiyo ulipenda alivyomuua rafiki yangu?
Fatuma, nimekwambia tu, fikra nyingi humkaribisha shetani.
Shetani wa nini? Poka, kama hauna haja ya kuniliwaza, naomba uniache nilivyo, maana naona ukikiwasha badala ya kukizima.
Haina shida, mimi naenda, ila ukweli utabaki pale pale. Ulichokifanya sio kizuri.
Niambie Abu.
Poa Hamso, vipi kwema?
Kwema sana kaka, sijui nawe.
Mimi pia mzima.
Ila roho yako unaiweza sana kaka.
Kwa nini unasema hivyo?
Mwanakijiji mwenzako anafariki na kwako unachukulia kama kawaida.
Nachukulia kawaida kivipi kaka?
Mimi mwenyewe nilikuwa msibani mwanzo hadi mwisho, lakini sikubahatika kuiona sura yako.
Ni kweli Hamso, ila sio kwa kupenda kwangu.
Kivipi sasa, wakati kijiji chetu ni kidogo mno? Wataka kuniambia kupata habari za msiba wa Zena?
Hapana, siku mbili kabla Zena kufariki nilipata simu ya ghafla, nikaenda sehemu mbali, na kule nilikoenda mtandao ulikuwa wa shida kiasi cha kuwa hakuna angeweza kunipata kwa simu.
Ah, sawa, ila ndo hivyo, Zena tuko naye tena.
Hiyo habari nilipata jana baada ya kuingia hapa kijijini. Maskini wa Mungu Zena, mtoto mdogo hata ndo kwanza anaanza kuonja utamu wa maisha.
Ndo hivyo kaka, kifo hakichagui umri wala rika. Mungu akiitikia, wewe habari zako kwisha.
Nasikia Makeraji ndo alimuua eti, ama ni tetesi?
Mimi sina uhakika 100%, ila hiyo siku ya msiba kiliwaka mno hadi wakafukuzwa.
Hiyo story nilipata pia. Mbona si barobaro tunao uwezo wa kumdhibiti yule mama na tunalaza damu?
Nalijua hilo, lakini mkono wa sheria upo. Ukiua bila ushahidi utaozea jela kaka.
Hata kama lazima tujue mbinu ya kumkomesha, maana tukilala tutaisha.
Basi sawa, niacha nishuke hivi chini.
Haina noma kaka, tutaonana baadaye.
Pamoja.
Fatuma mpenzi wangu, nimekuita hapa kwa mambo mawili tu.
Nakusikiliza Mai.
Cha kwanza ni Dasofi.
Ana nini wewe wifi yangu?
Amekuwa kama kinyonga siku hizi, simuelewi rangi yake kabisa.
Jamani mpenzi, mbona sikuelewi?
Fatuma mpenzi wangu, Dasofi amekuwa mtu wa kutafuta ugomvi kila wakati yani.
Jamani Mai, si hivi anakuwaga mpole sana ama wewe ndo mshari?
Hapana, mimi sijai kumkosea, ila kuna kitu ananiudhi nacho.
Kitu gani hicho?
Anapenda sana kunichunga na kunifanya kama mtoto mdogo.
Ni haki yake kukuchunga, maana yeye ni mdogo wake.
Hata kama, lakini kuna umri ukifika mtu hafai kuchungwa.
Ni kweli pia, ila sidhani kama Ifa anakuonea, ila nitaongea naye.
Mimi najua mnasikilizana, wewe ongea naye na mwambie sitaki kumkosea heshima.
Sawa, haina shida.
Hilo ni moja. Pili, nakupenda sana Fatuma yangu.
Nakupenda pia mpenzi wangu, na sitaki nikupoteze.
Kweli?
Ndiyo, kwani uniamini?
Hapana, nakuamini na nimefurahi pia kusikia hivyo.
Basi naomba unisindikize nyumbani, maana naogopa.
Usijali, leo ni jukumu langu. Basi twende.
Ba mdogo, ba mdogo. Shikamoo.
Unafuata nini hapa?
Ba mdogo, unatunyanyasa hivyo wakati wewe unafaa kuwa mstari wa mbele kupigania furaha yetu.
Hivi una akili we mtoto we? Ama umetumwa na mamako?
Hapana ba mdogo, lakini unafaa kuwa mtetezi wetu.
Hebu nisikilize, naomba uondoke.
Lakini ba mdogo.
Nimesema ondoka. Ondoka hapa.
Asante sana ba mdogo, kama huo ndo msaada wako.
Nenda. Mbwa mmoja.
Fatuma, usiseme hivyo.
Ondokeni. Nasema ondokeni, sitaki kuona, ondokeni.
Hebu nisikilize, naomba uondoke.
Lakini ba mdogo.
Nimesema ondoka. Ondoka hapa.
Asante sana ba mdogo, kama huo ndo msaada wako.
Nenda.
Raj, punguza kulia rafiki yangu. Kumbuka kulia hakutatui matatizo. Tuliza kichwa na upoe. Yote ni mapito, yanapita tu. Kikubwa uhai na wewe bado unao. Hata waseme nini juu yenu, hawawezi kutoa uhai wenu. Huu mzigo wa mawazo umekuwa mzito sasa, lakini jikaze na utulize kwa kichwa. Mungu mwenyewe anajua namna ya kuushusha. Haya matatizo yaliumbia binadamu, na sana sana huwa ni mitihani ambayo Mungu hupatia viumbe vyake, ambao ni mimi na wewe. Kwa hiyo haitakiwi kukata tamaa rafiki yangu. Raj, kumbuka maisha ya mwanadamu ni kama njia, lazima milima na mabonde iwepo. Kwa hiyo ili lisikufanye ukawa mpweke, bali lizidi kukupa nguvu. Niko nyuma yako rafiki yangu, sitokuacha daima.
Na wacheki tu. Hivi nikuulize, anayefuata ni nani?
Kizuri ungetanguliza salamu kaka, hizo ndio heshima za kijiji chetu.
Eti heshima? Hebu nisikilize, nimekuuliza swali, naomba unijibu. Heshima yangu haikuhusu.
Wakati mwingine najiuliza, vijana wenzangu kama nyinyi mnafaa kunishika mkono, lakini nyinyi ndio kwanza nateketeza matumaini ya maisha yangu.
Naona umechanganyikiwa. Yaani mimi nikushike mkono wewe? Hilo sahau. Siwezi kuwa karibu yako Raji, maana mchawi na mtu wa kawaida ni vitu viwili tofauti sana.
Haina shida, sisi ni wachawi.
Unauliza swali ama unatoa jibu hapo? Kijiji kizima kinajua nyinyi wanga. Kwani nani asiyejua? Hata mtoto mdogo akiulizwa jibu litakuwa ndiyo.
Asante sana Abu, ila ukweli wote upo kwenye mikono ya Mungu. Acha niendelee kuweka imani, ipo siku itasimama nasi.
Acha porojo Raji. Kitu naweza kushauri ni wewe bado ni kijana mdogo, achana na uchawi, hautakupeleka popote.
Ni sawa, ila maneno yenu siku hizi nafanya kama maji ya moto, haiwezi kuchoma nyinyi.
Hicho ni kiburi sasa, ile usijali. Ipo siku ambayo haijulikani, wewe na mama yako mtakiona kilichomtoa kanga manyoya.
Nimezoea misemo yenu, haitanifanya nikakosa kula. Kama mliamua fanyeni, sisi bado tunaendelea kusimama na Mungu tu.
Yaani hauna hata haya ukimshirikisha Mungu ndani ya nguvu zenu za giza.
Yeye ndiye anayejua ukweli. Kwa heri.
Muone vile kijana mdogo kajitwika mambo ya uchawi, utakufa vibaya wewe.
Jimbi, sherehe ya jana haikuwa kawaida kabisa, maana sio kwa utamu ule.
Wewe bado kijana, pale ndio kwanza sherehe zaanza. Nilikwambia kwenye uchawi sherehe lazima.
Nakubaliana na wewe sasa ndugu yangu, maana mwanzoni nilikuwa na wasiwasi sana. Nilidhani uchawi ni ujinga tu, kumbe huku kila kitu faida.
Ushaona umuhimu wa kujiunga na uchawi?
Ndiyo kaka, tena mwingi usiokuwa na mfano.
Na mwanzoni nilipokushauri uingie kwenye uchawi ulijaribu sana kupingana na mimi.
Hilo ni kweli, maana sikuwa najua kuna utamu kama huu. Na hata hivyo, siku zote mwanzo ni mgumu. Maana siku za mwanzo niliona ugumu sana, lakini kadri siku zilivyozidi kusonga niliona mteremko na nikazidi kupata amani ndani ya moyo wangu.
Sasa tulia na tupange sherehe moja baada ya nyingine. Mtu akijitia kimbelembele, hakuna mambo mengi, nyama yake itakuwa lali yetu.
Nyinyi ndio wakuu wangu, mkishatamka kitu mimi siwezi pingana nacho.
Haina shida, acha tutaonana baadaye Jaulo, maana na kazi nyingi za kufanya.
Sawa mkuu wangu, hilo limeeleweka.
Raji mwanangu, pole sana, ila mimi sitaki tena kuishi katika ulimwengu huu wa visanga na mateso huku nikikutazama. Acha nitangulie, tutakutana Mungu akipenda. Kwaheri mwanangu, kwaheri ya kuonana.